Kwenye mkutano na waandishi wa habari uliofanyika njia ya mtandao kutokea Mogadishu, Somalia, OCHA imebainisha kuwa Somalia inakabiliana na mafuriko yaliyoathiri maeneo mengi. Tangu mvua za msimu kuanza mwezi wa Oktoba, zaidi ya watu milioni 2 wameathirika, milioni yameachwa bila makazi na wengine 100 wameuawa, hasa katika maeneo ya kusini magharibi, Galmudug, Puntland, Hirshabelle, Benadir na Jubaland. Kwenye mkutano huo, naibu mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mratibu wa misaada ya dharura George Conway alielezea kuwa ametiwa moyo na mashirika ya kibinadamu yanayoshirikiana na uongozi pamoja na jamii kuokoa maisha katika mazingira magumu. Mvua zinazoendelea na mafuriko yamesababisha mawasiliano kukatika, vijiji kuporomoka na barabara kuharibika. Kwa upande wake, mkurugenzi wa muungano wa mashirika yasiyo ya kiserikali ya Somalia, Nimo Hassan, amebainisha kuwa uharibifu mkubwa umetokea na ipo haja ya kuwekeza katika suluhu za kudumu za kupambana na mafuriko, kadhalika kutoa tahadhari ya mapema ili kuokoa maisha ya Wasomali. Takwimu rasmi zinaashiria kuwa wahudumu wa dharura wamewafikia kiasi ya watu 820,000 na kuwapa usaidizi wa kuokoa maisha, ila mahitaji bado yanaongezeka kwa sababu ya mafuriko. Kamishna wa mamlaka ya udhibiti wa hali ya dharura nchini Somalia, Mahmud Mualim, anasema hatua ya muhimu kwa sasa ni kuwaokoa walionasa kwenye mafuriko na kuwapa msaada wa haraka wa kibinadamu. Duru zinaeleza kuwa zahma hiyo inatokea wakati ambapo mamilioni ya raia wa Somalia wanakabiliana na njaa na utapiamlo, huku watoto kiasi ya milioni 1.5 walio na umri wa chini ya miaka 5 huenda wakatatizwa na utapiamlo sugu katika kipindi cha Agosti 2023 hadi Julai 2024.